Mkuu wa mkoa ambaye anavamia kituo binafsi cha redio na televisheni na askari ambao ni wa kikosi cha ulinzi wa rais, yeye anaachwa katika madaraka. Kwa hiyo ni double standard. Ni jambo ambalo hatupaswi kuliendekeza. Na sisi tumefundishwa kwamba katika nchi hii kiongozi ni lazima awe mnyenyekevu kwa watu wake. Ndivyo ambavyo tumefundishwa sisi. Hata uwe na mabavu ya namna gani ya kiurais. Mwaka 61 Mwalimu Nyerere mwaka 62 katika hotuba yake moja alisema kwamba kuna mambo ambayo ukiyafanya kama sio ya Kitanzania lazima wananchi wachukue hatua bila kujali wewe ni rais au ni rais squared. Haya ni maneno ya Mwalimu Nyerere, sio maneno yangu. Na hiyo ndio changamoto ambayo sisi tunayo. Haifai tu kumlilia Nape kwamba ameonewa na kadhalika. Tunapaswa kuchukua hatua kumwajibisha rais, kwa sababu huyu ni rais ambaye amechaguliwa na Watanzania, anapaswa kuwa mnyenyekevu kwa Watanzania, na hatupaswi kuendekeza tabia zozote ambazo zinaleta mbegu za utawala wa imla, zinaleta mbegu za udikteta katika nchi. Ni lazima sisi kama wanasiasa tuwaongoze wananchi kuweza kuona mabaya na mazuri na tuweze kuwaelekeza waweze kuchukua hatua, na naamini hatua zitachukuliwa.